Lakini cha ajabu sasa ambacho nimeonyeshwa leo wakati nipo kwenye gari nakuja ibadani, 2025, watoto wa kike na wamama watatoa sana mimba, lakini nikaonyeshwa mpaka asilimia kwamba asilimia 75 ya wale watakaotoa mimba hawatapata tena mtoto katika maisha yao. Na zile mimba si kwamba watakuwa wanatoa kwa sababu hawataki wale watoto au kwa sababu ya mafarakano. Hapana, ni mwaka ambao damu ya ujauzito inapotoka au damu ambayo inaambatana na nyama za mtoto aliyekatwakatwa, kichanga kilichokatwakatwa, zinahitajika kwa ajili ya kufanya kafara ya miaka 100 ijayo. Kwa hiyo mwakani ni mwaka ambao agano hilo litaanza 2025, litakwenda mpaka mwaka 2029. Kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2029 kuna watu watatoa mimba sana, na watakaokuwa wanaingia kwenye mahusiano wakiwa wamekubaliana kuoana kama mke na mume, au mume na mke wake, au mtu kakutana na mtu wameshiriki tendo la ndoa na ujauzito ukawa umeingia. Wataingia wale wawili, au mke na mume, au hawa ambao ni vijana wameingia tu kwenye mahusiano ya kawaida na hawakuwa na lengo la kuoana, lakini ujauzito utaingia. Wataingia kwenye mafarakano ambayo yatakuwa ni makubwa sana, na mafarakano yale yatawafanya wote wawili, mke na mume, au wa kike na wa kiume, waingie kwenye hasira ambayo itamfanya kila mmoja afikie maamuzi kwamba hiyo mimba sitaki, na mwingine atasema huo ujauzito siutaki, na hatima ya mwisho itakuwa ni kwamba ule ujauzito watakuwa wanaamua kuutoa. Kumbe wakati wao wanaamua kutoa ule ujauzito, wanakuwa wanaitoa ile damu kwa ajili ya kwenda kutekeleza lile agano. Lakini cha ajabu ambacho natamani dunia ikisikia, ambacho Roho wa Mungu amenielekeza, wanawake wengi ambao watakuwa wameingiliwa na hiyo nguvu, baada ya miaka michache, haitazidi miaka 6, watakuwa wanapatwa maradhi ya tumbo ambayo yatakuwa yanaambatana na uvimbe tumboni. Mwisho itakuwa ni kansa, na hiyo kansa itakuwa inakwenda kuondoa kabisa uhai wa huyo mwanamke. Nini kitatokea kwa wanaume ambao watakuwa wameshiriki kwenye hilo jambo? Wao watapatwa na tezi dume ambayo itaambatana na kuharibu figo zote mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho matokeo yake, naomba hapa mnielewe vizuri, matokeo yake yatakwenda kuonekana baada ya miaka 10 ijayo. 2034 nikaonyeshwa na Roho Mtakatifu watu ambao ni wa kiume watakaokuwa wana magonjwa ya tezi dume.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Natumaini umemsikiliza huyo aliyekuwa na tabiri hapo, aliyekuwa na tabiri ujinga wake, na umemsikiliza kwa umakini sana. Huyu anajiita Nabii James, Nabii James Nyakia, alafu anasema nabii wa ajabu. Na kweli unabii wake ni wa ajabu sana, kwa sababu tunaposoma maandiko hatujawahi kuona mtu katabiri unabii wa kipepo kama anaozidi kuutabiri yeye. Alafu kitu kingine ambacho nitakiwa muwe nacho makini sana, Pale mnapotabiri unabii wenu alafu mnasahau huo unabii, kwa sababu mnatabiri unabii alafu huo unabii mnasahau kwamba mmetabiri kitu fulani. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, tunapozungumza tupo katika nyakati za mwisho. Hatuzungumzi kama kujifurahisha. Tunazungumza kutokana na mambo tunayoyaona yanayozidi kutokea au yanayozidi kuonekana. Tunapozungumza nyakati tulizonazo, manabii wa uongo watainuka. Manabii watakaokuwa wanatabiri ujinga ujinga watainuka. Na tutawatambuaje? Tutawatambua kutokana na matendo yao. Hata unabii wao wanaotabiri pia tutawatambua. Inafika sehemu mtu anatabiri alafu anasahau kwamba alitabiri kitu fulani. Hiki anachokitabiri ukija kukiunganisha hakina mantiki yeyote katika unabii wake. Nesi, umemsikiliza vizuri huyo paka wa kuzimu huyo. Moja ya mawakala wa shetani ambao shetani anawatumia sana hapa Tanzania kuhakikisha Tanzania inaingia kwenye majanga, mojawapo ni hili pepo hili. Moja ya watu ambao shetani amewaleta kuja kutabiri uganga wa jadi, kuja kutabiri upumbavu, kuja kutabiri ujinga ni huyu anayejiita Nabii Nyakia. Nabii Nyakia ni nabii kutoka kuzimu. Nabii Nyakia ni nabii kutoka kuzimu. Amekuwa kila anapotoka kwenye usingizi anatabiri ujinga ujinga. Sikiliza nikukumbushe. Alitabiri ya kwamba wanaume wote mwezi wa 4 tutaishiwa nguvu za kiume. Wewe nenda kwenye akaunti yake katafute hiyo kilipu. Anasema wanaume wote mwezi wa 4 tutaishiwa nguvu za kiume. Alafu akasema wanawake watahangaika kupata wanaume, hawatapata wanaume wenye nguvu za kiume. Watakuwa wanakimbia kwenda kwa huyu, wanakuta nguvu za kiume hana. Anaenda kwa huyu anakuta nguvu za kiume hana. Sasa wewe Nabii James Nyakia unaweza ukajua ulichokuwa unakitabiri enzi hizo, na ukija kuunganisha hiki ulichokitabiri sasa hivi hakina mantiki yeyote. Ukichukua unabii wa mwanzoni anasema ya kwamba wanaume tutaishiwa nguvu za kiume, alafu ukichukua na unabii wa sasa hivi anakwambia wanawake wengi 2025 watatoa mimba nyingi. Sasa hizo mimba zitaingizwa na nani kwenye matumbo yao? Kama mwezi wa 4 tutaishiwa nguvu za kiume, maana yake wanawake hawatakuwa na mimba kwa sababu nguvu za kiume kwa wanaume hamna. Maana yake wanawake tuseme wanandoa hawatafanya lile tendo kwa sababu wanaume wote hakuna chochote watakachokuwa wanakifanya. Maana yake hawatakuwa na nguvu za kiume. Hata asilimia chache sana ya watu kupata mimba ni ngumu. Sasa hizo mimba ambazo wewe unasemea asilimia nyingi ya wanawake 2025 watatoa mimba, lakini unabii wako wa nyuma umesema ya kwamba watakuwa wanaenda kwa huyu wanakuta huyu hana nguvu za kiume, anaenda kwa huyu anakuta kwa huyu hana nguvu za kiume, anaenda kule anakuta hana nguvu za kiume. Sasa maana yake hatafanya kile kitu kwa sababu wote anakoenda hawana nguvu za nini? Hawana nguvu za kiume. Sasa inakuwaje tena huo huo mwaka ambao wanaume hawatakuwa na nguvu za kiume, huo huo mwaka wanawake wengi watatoa mimba? Alafu alivyokuwa hana adabu, hana busara, ni wakala wa kuzimu, anasema ya kwamba asilimia nyingi ya watoto wa kike shuleni wote watatoa mimba. Hebu tuzungumze, yani hilo ni pepo, hilo ni pepo ambalo linatumwa mashuleni, kwa sababu huyu ni wakala ambaye shetani anamtumia kwa kasi kubwa sana kuhakikisha ya kwamba anamwaga roho ambazo hizi roho kwanza zinawatia hofu watu, na hizi roho watu wakizibeba zinaenda kuangamiza sana kwa mawazo, kwa sababu watu watakuwa wanajiuliza hivi ni unabii wa design gani huu?
Maanake watu watajawa na hofu, na ile hofu watu wengi sana watajikuta wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya hiki kilichotoka hapa madhabahuni kinatembea, na kitakapotembea kitaenda kuangamiza watu wengi sana. Na huu unabii ni unabii kutoka kuzimu. Haiwezekani ukatabiri hautakuwa na nguvu za kiume, alafu kaja ukatabiri wanawake wengi sana watamwaga damu, si ndio hivyo? Sasa mimi kinachonishangaza wakati mwingine tunatabiri unabii alafu hatusemi hata tuingie kwenye maombi tuombe huo unabii usitimie. Maana yake kwanza nabii unapopewa unabii kabla hata hujalifikisha kwa watu, wewe ambaye umepewa taarifa lazima uingie kwenye maombi, ukemee kwanza hizo roho ambazo unaziona, uzikemee kwanza hizo roho. Utakapozikemea sasa, una uhakika wa kuja kuwaambia sasa watu kwamba nimeonyeshwa na Mungu kitu fulani. Sasa na kitu ambacho kingine kinashangaza ni kwamba mnatabiri, wewe unatabiri hiki, mwenzako na yeye anatabiri hiki, mwenzako na yeye anatabiri hiki. Kama ni Mungu ambaye anataka kuionya Tanzania kwa kitu kimoja, lazima unabii wenu ungefanana angalau hata kwa asilimia kadhaa, unabii ungefanana. Hapo tungesema kweli Mungu yupo kuionya Tanzania, kuipa taarifa Tanzania ijihadhari kwa kitu fulani. Sasa huyu anatabiri hiki, huyu anatabiri makande, huyu anatabiri viporo vya mahindi, huyu anatabiri ujinga. Huo unabii huo ni unabii wa design gani ambao ninyi mnataka kutuaminisha sisi? Sasa sikiliza, katika kitabu cha Ezekieli sura ya 13 mstari wa pili na kuendelea, Biblia inasema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uambie wanaotabiri mioyoni mioyo yao wenyewe, wanaotabiri mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana Mungu. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga, ole wao manabii wajinga. Moja ya manabii wajinga ni James. Inasema Biblia, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. E Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa. Mstari wa 5, hamkupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala hamkuitengenezea nyumba ya Israeli boma, wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Mstari wa 6, wameona ubatili na uganga wa uongo. Yaani wanatabiri uganga kabisa huu, tena wapo madhabahuni, wanatabiri ujinga wakiwa madhabahuni. Sikiliza, alafu anasema Mungu ukasema. Mungu hajasema upumbavu kama huo. Huyo Mungu ni miungu, sio Mungu wa mbinguni, Mungu muumbaji, sio yeye, ni miungu kama miungu ya kuzimu. Twende mstari wa 6, Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba wameona ubatili na uongo na uganga wa uongo hao wasemao Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma. Nao wamewatumainisha watu ya kuwa neno hilo litatimizwa. Sikiliza, wanawaaminisha watu ya kwamba mwaka 2025 wanawake wengi sana watamwaga damu, lakini hilo neno Bwana hajawatuma wala Bwana hajawaonyesha ujinga kama huo. Bwana hajakutuma ujinga kama huo. Wewe umetumwa na shetani kuja kumwaga roho kwa Watanzania, roho za hofu. Hivi hivi kipindi cha corona watu wakapewa maroho ya hofu. Asingekuwa Magufuli, watu wengi sana wangepotea kwa sababu ya roho za hofu. Watu wanawadanganya. Kitu kinapokuja kutokea unawatia watu hofu. Mtu anaweza Yaani hata lile jambo bado halijampata, lakini ile hofu inamfanya anaingia kwenye wasiwasi kwa sababu ya hofu. Mstari wa 7 inasemaje? Je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mashariki mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema neno. Hapo Bwana anakataa, hajasema neno lolote. Huo ni ubashiri wa uongo. Mnatabiri kitu ambacho hakipo hata kwenye maandiko. Mnatabiri ndoto za kijinga, mnatabiri ndoto za kipepo. Na moja ya manabii ambao wanakuja kuwatia watu hofu wa Tanzania ni hiki kijamaa hiki kenye mandevu hiki. Unabii wa kipepo kabisa huo. Inakuwaje kiasi ya kwamba mtu unatabiri kitu alafu na kisahau kile ulichotabiri? Mungu hajawahi kufanyaga ujinga kama huo tunayemjua. Mungu hajawahi kusemaga kitu cha kipumbavu kama hicho. Tunatabiriwa kitu ambacho hakiendani. Kwa sasa tukuamini kwamba mwaka 2025 wanawake wengi sana watamwaga damu, kwa sababu utakuwa mwaka wa kutoa kafara. Nimekuwa nikiona vitu vyako sana wewe mzee wewe. Vitu vya ajabu ajabu tu, hata kanisani ajabu ajabu tu yani. Mara udondoke kwenye tope, mara ubebe sijui gesi, mara yani udumbukie kwenye maji. Yani umekuwa na vitu vya kiganga kiganga tu makanisani. Na watu mnaamini. Sikilizeni niwaambie. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Mnaangamizwa na hili pepo hili. Ambao mnamwamini huyu nabii, mnaangamizwa kwa hili pepo hili. Hili ni pepo kabisa kutoka kuzimu. Na watu mmeamini kiasi ya kwamba ni nabii wa ukweli. Sikilizeni, huo sio nabii wa ukweli. Ametumwa, ni wakala wa shetani, amekuja kupotosha maandiko, amekuja kuwatia Watanzania kwenye hofu. Lakini tunamshukuru Mungu. Mungu bado anaipenda nchi ya Tanzania. Nilisema wanaume 2025 mwezi wa 4 hatutaishiwa nguvu za kiume. Labda kama yeye ndio atakayeishiwa nguvu za kiume, lakini wanaume ambao tunamtegemea Mungu hatutaishiwa nguvu za kiume. Na wanawake wote wanaomtegemea Mungu watakaokubaliana na mimi ya kwamba tutavuka huu mwaka tukiwa salama, hakuna mwanamke atakayemwaga damu bule bule. Hakuna. Hakuna mwanamke atakayemwaga damu. Na ninakataa hizo roho zote ambazo anazituma kwa wanafunzi, kwa watoto wa kike waweze kutoa mimba. Nakataa hizo roho katika ulimwengu wa roho zisinyemelee hao wanafunzi. Taifa la kesho linaombewa vitu vya kijinga. Taifa ambalo tunaitegemea kesho lije lisimame kuitetea nchi ya Tanzania. Mtu anatoka tu kwenye usingizi anakuja kuwatabiria ujinga, watatoa mimba. Labda kama kuna mtoto wako ndo atakayetoa mimba. Lakini watoto wa Tanzania hawatatoa mimba shuleni. Tunajua hayo ni mapepo. Kuzimu imejipanga kuja kuharibu watoto. Kuzimu imejipanga kuja kuharibu Tanzania. Lakini tunajua mbinu ambazo shetani anazitengeneza na tunaelewa katika ulimwengu wa roho. Na hiyo mipango, elewa tu mshikaji wangu, haitatimia katika ulimwengu wa roho. Haitatimia kwa nchi ya Tanzania, nakwambia hivi, haitatimia. Tutavuka. Yaani wanaume wote tutavuka. Hakuna mwanaume ambaye ataishiwa nguvu za kiume mwezi wa 4. Niaminini mimi, kwa sababu namwamini Mungu ambaye yupo juu, ninamwamini. Hatutaishiwa nguvu za kiume. Tumtegemee Mungu.
Tukiwategemea wanadamu tutajawa na hofu ndani ya mioyo yetu. Tumtegemee Mungu ndo atuongoze, sio tutegemee minyambula mnyambula hii inatabiri ujinga ujinga tu.